Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Katika makala hii leo tunaangazia ziara aliyoifanya katika mkoa wa Mwanza kwa lengo la kukagua shughuli za maendeleo pamoja na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi.
Hungumalwa oye!
Ziara ya Makamu wa Rais ilianzia katika eneo la Hungumalwa, wilaya ya Kwimba, ambapo alisimama katika eneo hilo ili kuwasalimu wananchi lukuki waliojitokeza barabarani. Makamu wa Rais akazungumza na wananchi hao pamoja na viongozi mbalimbali, ambapo amesema serikali itawachukulia hatua wale wote watakaobainika wamefanya ubadhirifu wa fedha za umma waliotajwa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG iliyotolewa hivi karibuni.
Tumeanza kuwachukulia hatua viongozi wote ambao watathibitika kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hao waliokula fedha zenu watapata cha moto. Kwa hiyo viongozi, na waasa tena, mhakikishe fedha zinazokuja Kwimba, zinazokuja katika mkoa wa Mwanza, zinazokuja katika mikoa mingine yote ya nchi yetu zinasimamiwa ipasavyo na asiwepo mtu wa kudokoa hizo fedha.
Makamu wa Rais amewataka wananchi wa eneo hilo kuhakikisha wanatunza miradi inayopelekwa na serikali ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Aidha, amewasihi kujikita katika ufugaji wenye tija na utakaowapa matokeo ya haraka ili kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaotokana na ufugaji wa kuhamahama.
Lakini vile vile nataka kuwaomba ndugu zangu, tumeharibikiwa katika taifa na hasa katika maeneo ya wafugaji ikiwemo katika mkoa wetu wa Mwanza. Viongozi msimamie, viongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa na tumeongea juu ya hili mara nyingi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, na washukuru sana viongozi wa dini mmekuja. Tuhimizane, tuhimizane kupanda miti, tuokoe taifa letu, tuliokoe na jangwa na mvua zisizotabirika, tuiokoe nchi yetu na magonjwa yanayotokana na ukame.
Kisha Makamu wa Rais akawapa nafasi mawaziri na naibu mawaziri kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali yahusianayo na wilaya ya Kwimba.
Rai yangu kwa Watanzania hususan wilaya zote za mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Rais ameifungua nchi, tunahitaji kuwa na wawekezaji, na wawekezaji lazima wakute ardhi zipo ambazo zimepangwa na zimewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Niwaombe katika kutenga maeneo ya uwekezaji lazima yahakikishe yametambuliwa na yanamilikiwa. Lengo ni kwamba mwekezaji anapokuja asianze kuvutana na wananchi. Halmashauri husika, serikali ya kijiji husika iwe imeshafanya utaratibu wa kulitambua eneo na kulimiliki, na hakuna atakayepunjwa katika kulipwa fidia.
Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza pamoja na mradi huu mkubwa wa bilioni 10.5 kwa ajili wa wana Hungumalwa kupata maji, lakini ametoa ombi lake ya kwamba mkandarasi ameraise certificate anahitaji kulipwa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, certificate tunaenda kuilipa mwezi huu. Hawezi makamu wa rais apite alafu fedha isitoke. Tutaitoa ili kuhakikisha wana Hungumalwa waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Rudia tena kilio chao cha barabara.
Mheshimiwa Makamu wa Rais,
hawajakusikia, maana mimi sikuwasikia wakikujibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga milioni 319 kwa barabara ya Hungumalwa kwenda Hungumalwa C, kwa barabara ya Hungumalwa kwenda zahanati kwa ajili ya kukarabatiwa ziweze kupitika wakati wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hiyo ni kama vile Mheshimiwa diwani alivyowawakilisha wananchi kuomba barabara zile. Na wewe kwa ujio wako tu hapa tayari serikali yako na ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshawajibu hapa hapa. Tayari mkandarasi amepatikana, Anasubiri maji yakauke baada ya mvua zilizokuwa zinanyesha, ndipo ataanza kazi.
Haya.
Mtazamaji, ziara ya Makamu wa Rais Dr. Mpango ikamfikisha katika kituo atamizi cha Mabuki kinachotumika kunenepesha ng'ombe wa nyama pamoja na mpango wa mafunzo ya ujasiriamali kupitia sekta ya mifugo kilichopo katika wilaya ya Misungwi.
Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4.4 kwenye mpango huu unaolenga kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kujiongezea kipato, kuongeza mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa na kuongeza upatikanaji wa mifugo bora kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari tumeanza mafunzo kwa vitendo kwa kuanza na ujenzi wa mabanda ya kunenepeshea, mazizi kwa ajili ya machunga na kuvuna malisho na kuandaa maeneo ya uzalishaji na hifadhi ya malisho.
Akiwa katika kituo atamizi cha Mabuki ambacho kinatumika kunenepesha ng'ombe wa nyama pamoja na mpango wa mafunzo ya ujasiriamali kupitia sekta ya mifugo, Makamu wa Rais ametoa rai kwa wanafunzi na walimu katika vyuo vya kilimo na mifugo hapa nchini kuongeza jitihada katika kutekeleza kwa vitendo kile wanachojifunza na kufundisha.
Tuna vyuo vingi vya mifugo, kilimo cha mazao, uvuvi na kwingineko, lakini wakitoka, niliwaambia pale, nitasema kweli, Chuo Kikuu cha Sokoine, niliwaambia kwamba sifurahii utaratibu wa namna hii. Haiwezekani vijana wanasoma kilimo, walimu, wakufunzi, maprofesa wanafundisha kilimo, lakini wao wenyewe hawamo, wanakwenda kutengeneza hoteli. Humuoni mtaalamu aliyesomea kilimo akitekeleza kilimo kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii ni hatua kubwa, ni hatua ya kupongezwa kwamba sasa kama ni mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya mifugo sasa ndiyo yameanzia hapa. Haiwezi kuwa sisi tunajidai katika Afrika, tunasema ndiyo taifa lenye mifugo mingi, taifa la tatu kwa mifugo mingi katika bara hili, lakini mauzo yetu ya nyama huko nje bure. Haiwezekani. Sasa hii ndiyo mkombozi. Kwa hiyo hatua nzuri sana kwanza ya kuanza kuboresha kwa kunenepesha mifugo yetu hii hii, lakini najua mtakuwa na programu za kuboresha mifugo yenyewe. Sio tu kule mnenepesha hizi hawa wa kienyeji, ni hatua nzuri, lakini pia tufike mahali tuwabadilishe.
Katika kituo hicho ng'ombe waliokonda hununuliwa katika minada na kisha hunenepeshwa kwa kipindi cha miezi 3 na kuuzwa kwa bei ya faida zaidi. Mpango huo wa mafunzo ni wa mwaka mmoja ambapo kila kijana atapata fursa ya kunenepesha mifugo katika mizunguko minne ya ng'ombe 10 katika kila mzunguko, na faida itakayopatikana itatumika kama mtaji kwa ajili ya kijana mnufaika kwenda kuanzisha miradi kama hiyo mara baada ya mafunzo. Baadaye Makamu wa Rais akaelekea katika shamba la mifugo la serikali la Mabuki, akapata maelezo ya awali kuhusiana na maendeleo ya shamba hilo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, shamba hili lilianzishwa mwaka 1967 kwa madhumuni makubwa ya kuzalisha mitamba bora wa maziwa aina ya chotara na madume bora wa ng'ombe wa maziwa, lakini na madume bora aina ya bolani kwa ajili ya maziwa na nyama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shamba hili lina ukubwa wa hekta 9793 sawa na ekari zisizopungua 25,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kundi lililoko mbele yako ndo wale ng'ombe ambao tunawazalisha, ni ng'ombe aina ya chotara, ng'ombe bora wa maziwa. Wametokana na muunganiko wa mama bolani na baba Friesian. Friesian ni aina
Ya ng'ombe wa maziwa wale pure breed kabisa, ng'ombe wa kisasa. Kwa hiyo tunachukua wale madume tunawapandisha na majike ya bolani sasa kumpata huyu chotara, na huyu ni chotara zao la kwanza. Huyu ndiyo tutakayemuuzia mwananchi akiwa tayari amethibitishwa ana mimba. Atatoka hapa ameshapandishwa na ana mimba. Atakachokwenda kupata mwananchi ni zao la pili akizalisha, lakini tutaendelea kutoa huduma za uhimilishaji au kwa ajili ya kuwasambazia madume ili waweze kuendeleza kizazi cha ng'ombe bora wa maziwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu tena uone kundi lingine la aina ya mifugo aina ya nyatimaji. Tunawafuga hapa, tunawazalisha pia, lengo kuu ni kusambaza kwa wananchi. Mwananchi anayeona ana uwezo wa kuwafuga tunamuuzia, anakuwa nao. Hawa nyatimaji faida yake kwanza, wana maziwa bora sana, lakini pili, nyama yake ni tamu sana, lakini pia wanaweza wakatumika kwa nguvu kazi. Nyati mmoja ana uwezo wa kulima na akavuta lile jembe kuliko ukitumia ng'ombe 8 au 12 wa kienyeji kuvuta jembe moja.
Lazima pawepo maji hivi.
Hawa wameitwa nyatimaji kwa sababu wanapenda sana kukaa kwenye madimbwi na maji muda wote kuogelea. Hata mfugaji akipenda kununua lazima tumwambie hili. Nyatimaji huyu ukimweka bahari ya Hindi ataifika India kwa kuogelea tu, hachoki. Na hata ziwa Victoria wafugaji wetu walio kando kando lazima wawajengee fence, lakini wawekee chanzo cha maji au dimbwi la kuogelea ndani ya ile fence. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mbele yako ni kundi la ng'ombe aina ya Bolani, kundi ambalo tumeendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia zawadi hii ambayo haijawahi kutokea. Ndio walioletwa tarehe 11 Novemba tuliwapokea hawa ng'ombe, na mpaka sasa tulipokea ng'ombe 500, mpaka sasa tumeshazalisha ng'ombe 27. Kwa hiyo nina ndama 27 waliotokana na kundi hili. Hili kundi ndo ng'ombe wazazi, ndo parent stock yetu hapa shambani, ambalo ndilo litakalotumika kuzalisha wale mitamba uliowaona awali, lakini watazalisha pia na madume bora. Kutokana na hili kundi, nusu tutapandisha na Bolani mwenyewe ili tuweze kuendelea kupata kukuza kundi la wazazi, lakini madume ya Bolani ni madume bora ambayo pia yatasambazwa kwa wananchi kwa ajili ya maziwa na nyama.
Mara baada ya ukaguzi wa shamba hilo, Makamu wa Rais ameiagiza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha wanaweka utaratibu maalum wa maafisa mifugo kuanzia ngazi ya kata kuwatambua wafugaji na idadi ya mifugo yao ili kuboresha huduma za ugani na kuongeza tija ya mifugo katika taifa.
Sasa mimi nataka huo utaratibu kwamba kwenye kata yuko afisa mifugo ambaye ana nyumba zake, mfugaji fulani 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 ana ng'ombe kadhaa. Ndio maana hata sensa ya mifugo imetushinda kwa sababu hatufiki kwao wala hatujui iko wapi, wengine wanakaa nayo porini. Kwa hiyo lazima tufanye hii transformation, na hatua hizi ambazo serikali imedhamiria kufanya ni za dhati kabisa. Hatuwezi kuwa tumekalia mifugo kama sekta ni gold mine
kabisa.
Mifugo ina thamani kubwa. Masoko yapo Uarabuni. Lakini tunahitaji tuikuze mifugo yetu ifikie ubora ule unaotakiwa katika soko, ndipo tutakapoweza kwenda. Lakini mfugaji mdogo mdogo sharti sasa hao wanao trace hii mifugo tunayouziwa nyama yake imetoka Mabuki, imetoka Mabuki kweli, inafugwa kwa utaratibu upi, inapata huduma sijui za nini, sindano za chanjo na kadhalika. Tusipofika huko hatutaenda kama taifa.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema wizara hiyo imejiwekea malengo ya kuhakikisha inatekeleza mazoezi ya kitaifa kama vile chanjo kwa mifugo pamoja na kutumia vyema maafisa mifugo na vitendea kazi walivyopewa ili viweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunapaswa twende tukachanje mifugo yetu kama vile binadamu Wanavyochanjwa watoto kila mara, tunaona katika mwaka kuna kalenda ambayo inafatilizwa. Na sasa serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumedhamiria tutakwenda katika mazoezi ya kitaifa na vile vyombo tulivyowapa tunaviingiza katika mfumo. Kila mtaalamu aliyepewa kile chombo tumjue yuko wapi na anafanya nini ndani ya wizara, ili kama hakitumii ipasavyo anaweza kujikuta kiko connected na asiweze kukiendea. Kwa mfano, wengine tunahisi wanaweza kwenda katika bodaboda, hata kuwa na uwezo huo, kwa sababu tunataka tuviunganishe na chombo maalum ambacho hakitamwezesha yeye kwenda kufanya shughuli binafsi badala ya kwenda kwa wafugaji.
Waziri Ulega ameongeza kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanza kutekeleza afua ambazo zinatoa mwelekeo mpya wa sekta ya mifugo ili kukabiliana na changamoto zilizopo ikiwemo kuimarisha shughuli za utafiti na mafunzo, kuimarisha biashara na masoko ya mifugo na mazao yake, pamoja na upatikanaji wa malisho na maji kwa ajili ya mifugo. Ziara ikaendelea ambapo Makamu wa Rais akawasalimu wananchi wa Misungwi waliojitokeza kwa wingi kumpokea wilayani humo.
Mimi nilikuwa ninasikia tu Philip Mpango, sikuwa sijakuona, lakini leo nimekuweka kabisa machoni mwangu, nimefurahi sana.
Wazee oye!
Kwanza akapokea changamoto mbalimbali zilizowasilishwa na wananchi wa eneo hilo.
Baada ya siku kusikia mzee amefariki, likafuatwa na akasema hii ni mali ya serikali ya kijiji, sio huna haki hapa. Nikasumbuka kweli ndugu yangu mheshimiwa, nikasumbuka kufuatilia, hamna. Unapofuatilia unaambiwa huna haki. Kule ninakoishi ninalima kule nako nikadakwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza nikili hilo swala lolisema ndo kwanza tunalisikia, na bahati nzuri bado liko ngazi ya wilaya, na kwa sababu nipo na kamishna yupo na mkuu amelichukua, tutalifanyia kazi. Kwenye swala la ardhi kumekuwa na changamoto nyingi, lakini chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja na tiba kwa ajili ya kuondoa migogoro, na tiba yenyewe ni swala la kutumia mifumo, na tayari tumeshabadilisha kwa 100% ramani zote za ardhi na zile za upimaji. Kwa hiyo hatutarajii mtu akimilikishwa kutakuwa na double allocation, hiyo haipo.
Nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikikupendeza, kuna mikopo hii iliyopo kwa vijana, kuna mkopo wa wizara na kuna mkopo wa halmashauri, lakini mikopo hii ina masharti magumu mno. Mtu consider vijana, kama ikiwapendeza, mlegeze masharti ya utoaji mikopo hii ili vijana wengi waweze kunufaika na hii mikopo.
Mwakilishi wa vijana, nimekusikia. Basi nimewaomba TAMISEMI waangalie tena haya masharti, tuone kwamba tunaweza tukayaboresha namna gani, ili vijana wengi waweze kunufaika na mikopo hii ambayo kwa kweli inalenga kuhakikisha kwamba mnanufaika na mnaendelea kutegemeza na kuchangia taifa kwa kiasi kikubwa.
Akiwa wilayani hapo, Makamu wa Rais amewataka wananchi kuhakikisha wanalinda na kudumisha amani pamoja na kuzingatia maadili ya Kitanzania kwa kuwalinda watoto dhidi ya maudhui yasiyofaa kwenye televisheni.
Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mmewasikia hapa. Haya madudu haya yaliyozuka, hapana, lakini yanaanzia kwenye familia. Sasa isiwe sisi wote ni walalamikaji. Ni wakati sasa umefika, viongozi wangu mmesema vizuri, tushikamane. Serikali na wajibu, viongozi wa dini wana wajibu, familia zina wajibu. Ni lazima kila mzazi ajue mtoto wake kwenye televisheni anaangalia nini, wala msiwaache. Zamani walikuwa wanasema mtoto wangu wa kike mimi nitafuga mbwa. Siku hizi ni mabaya kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu wote bila ubaguzi na kuwaelekeza maisha adili, maisha ya kiadilifu.
Maisha ya kumtii Mungu ni lazima. Msiwaache tu watoto waende holela holela bila mwelekeo.
Aidha, Makamu wa Rais amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanafanikisha watoto wao kupata elimu na kuachana kukimbilia katika shughuli za migodini.
Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu wa Misungwi, mtoto akifikia kwenda umri wa kwenda shule tumpeleke shule. Mnanisikia ninachosema? Watoto wote waende shuleni na wabaki shuleni wamalize masomo. Na wale vijana na wazee wengine mabazazi, mkome, mwache watoto wa kike wafanyeje? Wasome. Tafuteni wazee wenzenu huko, mwahimize watoto wetu wasikimbilie tu kwenye migodi, elimu kwanza. Tumeelewana ndugu zangu? Vinginevyo tutaendelea kubaki nyuma. Lakini jambo lingine, chakula cha mtu sio kujaza tumbo peke yake. Najua vyakula vipo, tujitahidi ndugu zangu kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakula chakula chenye virutubisho vya kutosha. Kwa hakikisheni wanakula matunda, wanakula mayai, wanakunywa maziwa, chakula chenye karanga. Kwa hiyo isiwe wali peke yake. Wataalamu wanasema hivi ndugu zangu, siku 1000 toka mama anaposhika mimba mpaka siku 1000 ni takribani kama miaka 2.5 hivi. Ni kipindi muhimu sana kwa makuzi ya binadamu. Asipopata lishe bora toka akiwa tumboni mwa mama, ubongo wake unadumaa, unakuwa mdogo hivi ukilinganisha na mtoto ambaye amepata lishe bora. Kwa hiyo maana yake unaweza ukampeleka shuleni, unasema huyu mtoto ye haelewi, kumbe ni kwa sababu alipata lishe duni. Unampeleka kwenye michezo hawezi, unampeleka kwenye biashara hawezi, lakini kumbe kiini ni kwa sababu alipata lishe duni. Wale ambao wanafikiri sio akina mama wakila mayai sio vyakula vizuri vizuri, waache. Sijui nisemeje, mwabeja sana. Hamjambo ndugu zangu, samaki wapo?
Hapa ni eneo la Buswelu, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza. Mara baada ya kuwasili katika eneo hili, Makamu wa Rais akasikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika eneo hili na kuagiza kutafutiwa ufumbuzi wa haraka.
Mimi hapa nilipo nilipata stroke na umwa figo na ini. Halafu nimekosa matibabu, na mimi na watoto nalea watoto yatima watano na wakwangu watatu, jumla na watoto wanane. Nimekosa matibabu na kufa kwa ajili ya kukosa matibabu. Hilo ndo ombi langu. Ombi langu la pili, kama una chochote nisaidie.
Haya mama, nimekusikia. Ngoja kwanza, ngojeni jamani. Jamani, Watanzania ndio tuko hivi, si ndio? Lazima tusaidiane katika jamii, si ndio? Lazima hivi. Kwani hapa Mheshimiwa mbunge, hapa hakuna wafanyabiashara? Wapo. Basi mimi niwaombe tu, yani kwa roho yenu nyeupe, yeyote mwenye chochote kwanza leta, mkabidhi mkuu wa mkoa pale. Yeyote tu ambaye chochote alicho nacho. Na waheshimiwa mawaziri muwe wa mfano hapa. Haya, viongozi muwe wa mfano. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama cha wanyonge, hawezi kuwa nalia mama hapa. Haya, hizo ndogo tu za makamu wa rais walau. Alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa yupo? Yuko wapi? Mganga mkuu wa mkoa yuko wapi? Wala mimi sitaki maelezo. Mama yule pale anaumwa, hata kwa macho naona. Sawa? Fanya taratibu zako, asaidiwe apate huduma za afya.
Nimepokea maelekezo mkuu.
Hilo tumemaliza.
Mkuu wa wilaya huyu hapa na mbunge wake La kwanza wamemwahidi kwamba wanaenda kufanya kazi na RMO apate bima, na hilo jambo lisivuke kesho kesho kutwa kwa maelekezo ya Mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa tunamuuliza hapa ili pamoja na wenyeji wake wahakikishe kwamba hizi pesa ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais umemsaidia milioni 2 zikamsaidie kwenye mtaji wake wa maisha kwa biashara anayofanya kwa ajili ya wananchi wake tulivyokubaliana. Hizi hapa zingine shingapi? Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa hapa tu wananchi mbalimbali wamemchangia shilingi 364,000, na mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba zitakuwa 500,000 mpaka tukitoka hapa.
Asante sana.
Hayo atafanyia maisha yake, lakini hizi ataenda kufanyia mtaji wa biashara ambao tumemkabidhi DC hapa ahakikishe kwamba zinaenda kumsaidia, na bima anapewa na Mheshimiwa mbunge.
Haya. Ni lazima tuendelee kufanya kazi, na tunapovuna tusiuze chakula chote. Nilikwenda Kahama miezi mitatu imepita, walivuna mpunga mwingi, wakaja wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wakauza, alafu watu wanakaa wanasema serikali leteni chakula. Kwa hiyo niwaombe sana, pale tunapovuna tuhakikishe na sisi tunajiwekea akiba. Sasa hali ya bei, niwaambie tu ukweli, wale ambao mnaangalia runinga, bei ziko juu ulimwengu mzima, ndio ukweli. Lazima tuambizane ukweli. Yanayotokea sasa hivi ulimwenguni yametudhuru wote. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba tukishapata tathmini ya mkoa, tutaangalia kama serikali ni aina gani ya msaada tunaweza tukaleta katika mkoa wa Mwanza kutegemea na mahitaji. Lakini la pili, kuhusu shule, nilizungumza kuhusu lishe. Ndugu zangu, watoto tunazaa wenyewe. Sasa tusijiondolee wajibu kama vile mimi kazi yangu ni kuzaa, nitapeleka serikali kasomeshe. Haiwezekani. Mambo mengine ya msingi nitawaambia kweli, nitasema kweli daima. Nimewaambia pale mwanzo kwamba mtoto asipopata lishe ya kutosha, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuanzisha programu ambazo walao mtoto apate hata kikombe cha uji shuleni. Mtoto mdogo kama huyu mjukuu wangu kukaa muda wote darasani bila chochote tumboni, alafu namtegemea, unamfundisha hesabu ngumu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo ni kazi ya halmashauri husika ifanye tathmini, wazazi wanaweza kuchangia nini. Na mimi siamini kama ni kwa ajili ya watoto wetu, siamini kama hiyo michango wanadai michango inayolingana kwa kila mzazi bila kujali uwezo wake. Nadhani hilo halmashauri liangalie vizuri, lakini umuhimu wa kuwapatia walau kidogo wanafunzi uko pale pale.
Machinga tunakuwa tunafukuzwa fukuzwa tu, yani bila sababu ya msingi, ambayo inatupelekea sisi wengine ambao hatuna ajira, tumejiajiri vile vya ajira vidogo vidogo, tunaambiwa acheni kufanya hiyo biashara, nendeni masokoni. Lakini tunaenda masokoni, unakuta watu walishakaba maeneo, unakuta tunakosa sehemu ya kwenda. Tumekaa mtaani na vimtaji tulivyokuwa navyo tumefilisika tena, tunaanza moja kutafuta makazi ya nguvu ili kupata mtaji kurudi katika hali ambayo tulikuwa nayo. Inatupa changamoto.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa bayana, muwatafutie sehemu nzuri ya kufanyia biashara, sehemu ambazo wateja wanafika, msiende kuwatupia tu sehemu isiyofaa kufanya biashara. Maelezo ya Mheshimiwa Rais yako bayana kabisa. Kwa hiyo masuala ya kufukuzana fukuzana tu ya kazi gani? Kama mkitekeleza maelekezo ipasavyo, watafutieni kwanza sehemu mwafaka ya kufanya biashara, halafu ndiyo muwapeleke Dodoma. Pale naibu waziri anajua imebidi hata kuhamisha stendi moja kupeleka pale ambapo machinga wamejengewa. Kwa hiyo mabasi sasa yanakwenda mpaka pale kwa vijana wetu wa machinga, wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo muangalie sana biashara, kufanya biashara ni kazi ngumu.
Kamtaji kenyewe shida. Sasa serikali ya mkoa mkasimamie hili. Watu tunao watawala ndio hawa, ndio hawa hawa machinga, ndio hawa hawa akina mama waliotusomesha akina sisi. Kwa biashara zao ziheshimiwe, lakini na taratibu nazo zizingatiwe.
Kisesa, wilaya ya Magu. Akiwa eneo hili, Makamu wa Rais ameagiza Wizara ya Maji kushughulikia changamoto za maji zilizopo katika eneo hilo haraka iwezekanavyo na kuondokana na michakato isiyoisha.
Unajua hatuwezi kwenda kama kawaida na kilio cha wananchi, maji maji, mama zangu hawa, maji maji. Kwa nini? Why? Why? Hebu muangalie vizuri, kwani wengine hawapo? Kama spidi yake ndogo, weka pembeni, ulete mtu mwenye spidi. Nadhani tumeelewana. Wewe ulisema ulisemaje mwenyewe?
Tusizinguane mheshimiwa.
Tusizinguane. Sasa tusizinguane.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, niahidi mbele ya wananchi hawa wa Kisesa, hii kazi tunaenda kuifanya wenyewe na katibu mkuu yupo hapa. Hili jambo tunaenda kulimaliza haraka, wananchi wa Kisesa waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Katibu mkuu yuko wapi?
Ndiyo mheshimiwa, tumepokea na badala kwenda na kutangaza, tutaangalia wakandarasi ambao wapo ambao wanafanya kazi, hao hao ndio tutawaongezea ili kazi ifanyike haraka.
Sasa nikirudi nikasikia tena shida ya maji hapa Kisesa, Mheshimiwa Waziri, kweli tutazinguana. Tafadhalini sana.
Pia ameagiza Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya Magu kuhakikisha inajenga uzio katika kituo cha afya Kisesa kabla ya mwisho wa mwezi Aprili mwaka 2023.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeelewana pale. Uhakikishe wakuu wa wilaya yako wanakaa kuzungumza na wananchi, wasikilize shida zao walau mara moja kila wiki. Mtenge siku moja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Hawa ndio wenye duka, hawa ndio tunaowadai kodi. Hizo fedha tunazomwaga hapa ni zao, tunawarudishia. Mkae mzungumze nao. Rafiki zangu wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki ni cha wanyonge. Wabaneni serikali katika ngazi zenu, sio wananchi hao wanangoja wanalialia makamu wa rais, waziri mkuu, rais akija.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndiyo mwisho wa makala hii maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo leo tumeangazia ziara aliyoifanya mkoani Mwanza mwezi Aprili mwaka 2023. Asante na kwa heri kwa sasa.